Mbele yetu ni mchambuzi kutoka TBC Taifa, Julius, tunaweza kuzungumza naye. Mambo ni mengi sana ukiangalia sasa hivi fukuto la Young African, benchi la ufundi, lakini pia kama imeshuka kiwango kutokana na performance ambayo wanaendelea kuipata. Usisahau tu kwamba wiki ijayo ni klabu bingwa pamoja na shirikisho zinakwenda kuchezwa kwa timu zote mbili, Simba pamoja na Young African. Tukazungumze na Julius. Julius, kwanza ni aje?
Fresh kabisa, mambo yako.
Mambo yako poa?
Unyama ni mwingi.
Yanga imeshuka kiwango?
Yanga of course, Yanga ni kama imeshuka kiwango.
Ni kama au imeshuka?
Imeshuka kiwango kwa asilimia kadhaa, na unajua lawama nyingi zimekuwa zikienda kwa mwalimu Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa Ndao ambao ndio watu ambao wanahusika zaidi kwenye benchi la ufundi, lakini kwa matokeo ya kupoteza mechi hizi mbili za mwanzo ni kama watu wamekuwa wakiwa wakidauti kwa kiasi kikubwa sana. Unajua mashabiki wengi walikuwa wamezoea ile dozi ya kuona goli 4, goli 3, wameenda mbali zaidi, mtu amepigwa goli 5. Watu walikuwa wanaenjoy kwa kiasi kikubwa sana, lakini wanapaswa kuelewa kwamba siku zote kwenye football mpira haupo hivyo wao wanavyotaka, kwamba siku zote hauwezi ukawa na mwendelezo mzuri zaidi kwenye kuweza kupata matokeo. Utakumbuka kwa kilichotokea kwa mtu kama Xabi Alonso akiwa na timu yake ya Bayer Leverkusen. Walikuwa na mwendelezo mzuri unbeaten takriban 35 plus, lakini mwisho wa siku unbeaten ilikuja ikapotezwa na vijana kutoka pale nchini Italia. Kwa hiyo kwa Gamondi na benchi lake la ufundi ni watu ambao walikuwa wanapaswa kujitathmini wapi ambapo wamekosea waweze kufanyia marekebisho, lakini bado umeona imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu unajua Angel, watu wengi wanapaswa kuelewa walimu kutoka Amerika Kusini ni walimu ambao kwanza wana sifa ya ubishi, ubishi, jeuri kutokana na mazingira ambayo wamekulia. Yes, ni mazingira ambayo ni ya tabu sana. Kwa hiyo wakifika time wakapata kitu ambacho walikuwa wanakipambania kwa muda mrefu, of course ile dharau kwao imekuwa ni kama kitu cha kawaida sana, lakini kinachoendelea kwa sasa hivi kwa Miguel Gamondi tunaweza tukawa tumekaa tunampa tu muda, yani watu wanaweza wakatoka, viongozi wao wanaweza wakatoa, viongozi wa Yanga wanaweza wakatoka mbele wakatuambia kwamba Gamondi bado yupo sana, lakini ni swala la muda tu kwa Gamondi kukaa pembeni.
Akiondoka Gamondi, unahisi kuna matokeo mazuri ambayo wataenda kuyapata Young Africans au ndo kocha mbinu zimemuishia aondoke?
Of course kwanza wata struggle kama Gamondi ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga, wanaenda ku struggle kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakuna mwalimu mgeni ambaye atakuja kwenye timu falsafa zake zikawa ni rahisi zaidi, yani ukampa wiki moja akawa amehamisha zile falsafa zake, kuzoeana na wachezaji. Wanasema siku zote mwalimu mzuri huwa inamchukua takriban miezi mitatu. Miezi mitatu hiyo anakuwa amesomana na wachezaji, anajua wachezaji wanataka nini, lakini falsafa zake, mbinu zake, hapo inakuwa ni tayari ameshahamishia kwenye vichwa vya wachezaji. Kuna kauli moja Juma Mgunda aliwahi kuzungumza kwamba kocha ndo kila kitu kwenye timu, kwa sababu kocha anachokifanya anahamisha knowledge ambayo anayo kwenye akili yake kwenda kwenye kichwa cha mchezaji, na sio rahisi hivyo knowledge ambayo mwalimu anakuwa anaitoa kwenda kwenye kichwa cha mchezaji ndani ya wiki moja ama wiki mbili, inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo Yanga wanaweza wakawa wana struggle, na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya Yanga kuchukua ubingwa msimu huu sio kitu ambacho kinaweza kikawa ni chepesi kwa kiasi hicho. Wanaweza wakastruggle kwa kiasi kikubwa Yanga kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu.
Lakini kumbuka kwamba msimu wa mwaka jana Yanga alifungwa na EF, Yanga alifungwa na Azam. Yanga kuna mechi kama alidraw kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, lakini alikuwa bado bingwa. Kwa msimu huu Yanga akapoteza mechi mbili back to back, ni kama tu msimu wa mwaka jana. Uone kama inamtia ile action ya kusema kwamba anapambana zaidi ili aendelee kutetea ubingwa wake mwaka jana.
Of course ile spirit unajua, mkiwa mmepoteza mchezo, spirit ya kupambana kwamba kuna michezo miwili tayari tumeshapoteza alama 6 na mnawaangalia wale ambao mnakuwa wote kwenye lesi ya ubingwa wako on fire.
Lakini unakuja unaangalia kwa Yanga ni kama imedolola. Unajua kwenye mchezo wa kwanza ambao walipoteza dhidi ya Azam, watu waliamini sasa mchezo unaofuata ni moja kwa moja ile mechi Yanga alikuwa anaenda kushinda.
Kupambana.
Yes, lakini ulikuwa unaangalia baada ya Andabwile kuumia, sababu ambazo zilikuwa imefanyika kumuingiza mtu kama Sure Boy wakati Duke Abuya alikuwepo nje na alikuwa na uwezo wa kuja kucheza kama beki wa pembeni na kutoa nafasi kubwa sana ndani ya uwanja, ilikuwa tofauti. Kwa hiyo watu wameanza kujaji kwanza kwenye sababu ambazo mwalimu amekuwa akizifanya sasa hivi, lakini kumekuwa hakuna maelewano mazuri kwenye benchi la ufundi. Yaani hiki ni kitu ambacho watu wengi wanaweza wasiwe wanakielewa, lakini hakuna maelewano mazuri. Na kile nilichokuwa nakizungumza kwamba kuna muda kipato huleta majivuno. Yaani Gamondi anaona kama tayari Yanga ameiweka mkononi, yaani ana uwezo wa kuicontrol yeye anavyotaka, lakini kuna final say ambao wapo ndani ya timu, na ndio maana kama utakumbuka siku za nyuma rais wa timu Engineer Hersi Said aliwahi kuzungumza kwamba kwenye timu ya Yanga katiba yao inavyosema kwamba mzungumzaji wa kwanza sio afisa habari, mzungumzaji wa kwanza ni rais wa klabu. Kwa hiyo Engineer Hersi ana haki ya kusema kwamba tunamtaka Gamondi ama hatumtaki, lakini kwa situation ambayo imefikia sasa hivi Gamondi akipona mpaka huu mwaka unaisha, Gamondi yupo.
Kala Christmas Dar es Salaam.
Yes, akila Christmas hapa basi yawezekana tukamwona Gamondi akiendelea kuwepo, lakini mimi siamini kama mkataba wake utaisha Gamondi ndani ya Yanga
Lakini mkataba wake aliongeza siku na kama nakumbuka hata kama lakini ndio mwaka aliongezewa tena mkataba kwa siku ya mkutano mkuu wa Young African aliongezewa mkataba Gamondi.
wa mwaka mmoja. Sawa, hatukatai Angel, lakini kuna dalili zote zinakuonyesha kwamba maisha ya Gamondi ndani ya Yanga ni mafupi sana. Utakumbuka ambacho kimetokea ndani ya Manchester United. Ruud van Nistelrooy ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa Erik ten Hag aliingia Manchester United mwezi wa pili mwaka huu, sawa. Lakini angalia mpaka mwezi huu wa 11 unakuja kuambiwa kwamba Erik ten Hag bye bye, Ruud van Nistelrooy akachukua timu kwa muda kama kocha wa muda, then wakatafuta kocha mkuu amekuja.
Unataka useme nini hapo?
Kwa Yanga kilichotokea ni kwamba wameenda KMC wakaangalia pale yupo nani, wakamchukua Molin, wakamchukua wakamuweka, wamemchukua wanamuweka pale. Gamondi mwisho wa siku ataondoka, timu atakaa nayo kwa muda Molin, watatafuta kocha mkuu atakuja ataendelea nayo. Mimi hizo nakupa, sio mawazo, mimi nakupa.
Hayo mawazo.
Yaani Molin anaenda kuwa kocha wa muda ndani wa kikosi cha Yanga. Ehe, we sikilizia tu hivyo hivyo, ila ndo ninachokwambia yani. Umeona? Kwa hiyo yani kila kitu kitajipa tu ndani ya Yanga na mambo yatakuwa vizuri tu. Kwa hiyo ni swala la muda kwa Yanga.
Hata mara moja. Gamondi bye bye ndani ya Young African kwa mujibu wako Julius.
Hali Christmas mjini hapa. Christmas haili mjini. Yaani yule ndo bye bye. Smalling tayari kashatua pale. Swala la muda tu kutangazwa.
Ni kweli Patrick Simon Patrick wanamuita mwanasheria wao anakwenda kuondoka ndani ya Young African, lakini pia kuna watu ambao wamevujisha wanasema zile jezi za kimataifa za kuchezea wao nao wana bye bye.
Bana. Hivi mimi nitaka siku moja, yani kama tungekuwa tunatamani kuingia kwenye vyanzo vya watu mbalimbali kutafuta details zao, bwana, tungeenda kutafuta details za Simon Patrick. Ule mwanasheria sijui alisomea wapi ndugu yetu.
Kwamba
Kila kesi unaoenda unabondwa. Kila kesi unaoenda unapoteza.
sasa wanakuzidi akili.
Wakuzidi akili wapi bwana? Yaani kwa vitu vingine wewe kama mwanasheria wa klabu, kwa sababu mikataba yote ambayo timu inaingia wewe ndiye mtu ambaye unakuwa unasimamia, sawa. Lakini angalia ubora wake kwenye namna ambavyo amekuwa akisimama badala ya klabu kwenye hizi kesi mbalimbali, amekuwa akipoteana kwa kiasi kikubwa sana. Sina uzoefu mkubwa kuhusiana na mambo ya sheria, lakini kuna muda unaangalia kwenye sekta hizi binafsi ama kwenye taasisi, unapaswa kuwa na mtu ambaye ana uweledi mkubwa sana kuhusiana na mambo Ya kisheria, lakini kwa Yanga wanaonekana kufeli kwa kiasi kikubwa. Na unajua mimi nilishawahi kuhoji kwa mtu mmoja, nikahoji kwamba imekuwaje yani Yanga wameshindwa kuchukua maamuzi ya haraka zaidi kumweka Simon Patrick pembeni, kwa sababu sioni kama ana msaada mkubwa sana kwa Yanga hii ambayo ukiangalia kwa takriban miaka mitatu minne nyuma imeonekana kufanya vizuri. Kwa hiyo inapaswa kuwa na watu ambao ni bora zaidi, na kama Engineer Hersi amefikiria kupangua safu ya uongozi ndani ya klabu ya Yanga, atakuwa amewaza mbali sana, kwa sababu ile safu ya uongozi inatakiwa kufanyiwa reshuffle kubwa sana.
Wanasema hivyo kwa sababu sasa hivi Yanga imeanza kupoteana, ndio maana wanaona matobo.
Sasa wewe siku zote kwenye nyumba yako pakiwa na amani, huwezi ukaja ukaona madhaifu yako, lakini itokee shida ndogo tu ndio utakuja kuona kwamba kuna sehemu fulani hapako sawa, kwamba mama kwenye nyumba ana shida yake, watoto wana shida yao, ndugu zangu mimi upande wa baba mwenye nyumba na wao wana shida yao. Kwa sasa wewe kama baba wa familia unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ukae nao chini, uzungumze nao, uangalie wapi ambapo unatakiwa kufanya marekebisho.
Yanga wiki ijayo wanaenda kukutana na Al Ahly Omdurman ya Ibenge. Tunaifahamu wote, tuliona hapa katika mechi yao dhidi ya Simba, mechi ya kirafiki 1-1 na Mnyama. Unaona Yanga hii inaenda kufanya makubwa dhidi ya Al Ahly.
Makubwa yapi labda?
Si alama tatu.
Alama tatu kwa Ibenge, kwa Yanga hii. Hii iliyopasuka kwa Azam.
Sasa kwa nini ligi tofauti na klabu bingwa?
Hii iliyopasuka kwa Tabora. Ligi tofauti wapi bana Enjo? Mimi nakwambia Yanga sio kwamba wana timu mbovu. Yanga wana timu nzuri. Wana wachezaji ambao ni wazuri pia. Lakini kupata alama tatu kwa Ibenge ni ngumu. Yaani leo hii huyu Stephane Aziz Ki ambaye tunamuona yupo klabu, una Pacome klabu, yani klabu kwao imekuwa ni jambo la kawaida sana. Na unajua kwa wachezaji ambao asa clips kila siku zinatembea mtandaoni.
Wewe kuwashuhudia? Sijawahi kuziona.
Wewe sasa hujaziona, si hautaki kuwa karibu na mimi?
Mambo kwa ushahidi, mtu tuonyeshe moja hapo.
Ndio nakwambia ingia mtandaoni, zipo, waingie tu mitandaoni zipo.
Watazamaji pia waone.
Yaani kama hujaona, hujaona wewe, ila clip zipo. Yaani watu wanashinda klabu, utegemee kwamba timu inaweza ikafika hatua ya nusu finali ama robo finali. Mimi Yanga kwenye ile kundi siwapi nafasi hiyo, na hata kama ni mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, mimi naamini Yanga anakwenda kupoteza. Yaani sio kama sio kwa idadi ya bao 1-0 basi bao 2-0.
Wanakufa Yanga.
Wanakufa hapo kwa Mkapa.
Kwani wanaanza nyumbani na wanaanza ugenini ndugu yangu?
Ya, wanaanzia nyumbani.
Kwa hiyo hapo wanapasuka nyumbani, wanapasuka ugenini.
Wanapasuka tarehe 26 wao, tarehe 27 Simba.
Simba anachezea hapa, anachezea ugenini.
Yuko hapa hapa nyumbani, wote wanaanzia nyumbani.
Simba unamuonaje dhidi ya Bravos?
Simba anapaswa kujipanga pia, kwa sababu Bravo unajua wanamchukulia kama mchekea hivi, lakini ni timu ambayo ukiangalia ina wachezaji ambao hawana majina makubwa na wao pia wanajitafuta. Na unajua hakuna raha kwenye soka hili la Afrika kama umpige kigogo. Utakumbuka Jwaneng Galaxy hapa alimpiga Simba kwa Mkapa, sherehe zilianzia hapa mpaka Botswana. UD Songo baada ya kupata sare hapa ya 1-1 na Simba, Simba hakuja kuchomoa dakika za jioni. UD Songo alienda kufanya sherehe kwao Msumbiji. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini na wao na hiki kikosi chao ambacho mpaka sasa hivi bado hakijakaa vizuri, hakijatengemaa.
Wanasema eti kinacheza lakini kinakata moto mapema.
Yaani ndo nakwambia ndo muda sahihi sasa wa Fadlu kutengeneza mbinu zake. Yaani Jean Charles Ahoua kwa namna ambavyo anacheza, mimi naamini bado ni mtu ambaye yupo kwenye bahati zaidi, lakini sio mtu ambaye ndio maana nakwambia ana bahati zaidi ndani ya uwanja, lakini sio mchezaji ambaye unaweza ukamweka kwenye viwango vya hali ya juu kwenye michuano mikubwa kama hii ya kombe la shirikisho.
Performance.
Yes.
Kwa tutegemee kuona timu zetu hizi mbili zikipata matokeo katika mchezo hii ya kwanza.
Yanga wanaweza wakijipapatua sana, Yanga wanaweza wakapata ushindi, lakini siwapi nafasi hiyo. Lakini kwa Simba yawezekana tukaiona kidogo ikijipapatua labda kuweza kupata sare.
Wape neno au mashabiki au na viongozi wa Simba pamoja na Yanga.
Waseti tu timu zao vizuri, kwa sababu Sehemu ambayo wao huwaga wanaiangalia kupata maokoto ni kwenye michuano ya kimataifa. Kama watafeli kwa kiasi kikubwa kwenye michuano hii ya kimataifa, basi watakuwa wameaibisha timu.
Kuna timu tuione ikiingia robo finali msimu huu.
Mbona kama unacheka Angel? Mbona fly?
Furahi.
Kuna watu watakuja tu, wewe utakuja kuniambia. Si kauli nimeiongea leo tarehe 15.
Tukutunzie risiti zako.
Wewe tunza tu risiti. Leo tarehe 15 mwezi wa 11 2024. Tukutane tarehe 26, tarehe 27 kwa Mkapa.
Kuna timu inapasuka vibaya.
Kuna watu pale mimi nakwambia watatoka vichwa chini miguu juu.
Mshinde klabu tukija kucheza mpira inawezekana hiyo? Sijui wewe.
Haya bwana Angel, kazi kwako.
Nikushukuru.
Haya.